Sana katika darasa letu la sayansi ya mapishi. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Wengi wamenifahamu kutokana na mafunzo yangu ya sayansi ya mapishi. Ni mwandishi wa kitabu cha sayansi ya mapishi. Najua hata wewe yaweza kuwa ushawahi kukisoma. Kama hujawahi kukisoma, hakikisha unakitafuta kitabu hicho. Kitakufundisha mbinu nyingi sana jinsi gani ambavyo unaweza ukalinda afya yako katika umri huu ulionao, na hata kama umeshaugua maradhi, kitabu hicho kitakusaidia sana. Lakini pia kama unanitizama kupitia channel yetu ya YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD, jitahidi sasa leo hujumuike na familia ya Sayansi ya Mapishi kwa kubonyeza neno subscribe, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Huwa na masomo yangu mengi sana, nimeweka video za kutosha. Hakikisha unapita video moja baada ya nyingine, utaelimika vya kutosha na hautakuja kujutia. Lakini pia usiache maoni yako hapa chini, ili katika video zijazo nipate mada ya kuzungumzia, ili uweze kujifunza kwa kina zaidi, tukutibu maradhi ambayo yanakusumbua mpaka umefika katika video hii. Leo mada yangu inahusu mambo matano ambayo yamepotosha wagonjwa wa kisukari, na mambo haya yamewaumiza wagonjwa wa kisukari. Imetokea kwamba anafika hospitalini, macho yamepata uhafifu wa kuona, nguvu za kiume zimeenda, vidonda visivyopona, figo ziko taabani, moyo uko taabani, ubongo uko taabani. Matatizo haya yote ambayo yanawapata wagonjwa wa kisukari yanatokana pia na baadhi ya fikra potofu ambazo zimepandikizwa wakati wa kiushauri wanaopokea wagonjwa hawa wa kisukari kutoka sehemu mbalimbali. Sasa leo nataka nizungumzie juu ya mambo matano ya kiushauri ambayo yanaangamiza wagonjwa wa kisukari. Jambo la kwanza, wagonjwa wa kisukari wana fikra hasi iliyopandikizwa. Fikra hasi inasema kwamba ukishapata ugonjwa wa kisukari, wewe utapitia mateso hayo unayopitia leo hii milele. Haipo siku utakuja kuyatua hayo mateso. Ni ugonjwa wa milele, hauwezi kujinasua. Nani alikwambia? Nani alikwambia ni ugonjwa wa milele, huwezi ukajinasua? Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unaweza ukaupata na unaweza ukajinasua. Pale ambapo ukijengewa dhana ya kwamba ni ugonjwa ambao huwezi kujinasua, kiasi kwamba huwezi sasa ukashughulisha ubongo wako kutafuta mbinu nyingine za ziada. Ukisema hiki kitu siwezi kukifanya, ubongo wako unaacha kufanya kazi kukupa solutions, kukupa majawabu mengine ambapo unaweza kutumia njia hizo kusolve tatizo lako. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi hiki kitu siwezi kufanya, ubongo wako unasimama, hauwezi ukakupa majawabu mengine namna ya kufanya hicho kitu. Ukisema, ukimkadirisha mgonjwa wa kisukari ya kwamba umeshapata ugonjwa wa kisukari, huwezi ukajinasua, anaona ya nini sasa nijisumbue kutokula hiki, kutokula hiki, kutokula hiki, kwa nini nisile tu? Kwa sababu hata nikiviepuka daktari ameniambia ni kwamba ni ugonjwa wa milele. Kwa hiyo wagonjwa wengi wa kisukari sasa, bana, maisha haya mafupi sana, tunahangaika tu kwa sababu ya dhana potofu ambayo tumeipandikiza kwa wagonjwa. Wanaona kwamba hata kama nikiwa makini kiasi gani siwezi nikapata nafuu yoyote. Sasa ugonjwa wa kisukari ni nini? Tunazungumzia ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Ugonjwa wa kisukari aina ya pili ni ugonjwa ambao unatokana na usugu na uchakavu na udumavu unaojengeka katika ngazi ya seli taratibu taratibu, kadiri umri unavyoenda unashtukia ugonjwa wa kisukari umejitokeza. Kama ukoo wenu kuna watu wenye kisukari, tafsiri yake ni kwamba ukiishi kama wao ambavyo waliishi hapa duniani, kuna uhatari pia mkubwa na wewe ukapata ugonjwa wa kisukari katika umri mdogo. Lakini haina maana ya kwamba kama kwenu kuna kisukari lazima na wewe utakupata. Inategemea na wewe utaishi katika mazingira gani. Endapo ukibadilisha mfumo wa maisha, ukaacha kuishi kama wao ambavyo wameishi hapa duniani, unaweza usipate ugonjwa wa kisukari. Hivyo basi, kuanzia leo unatakiwa uamini ya kwamba kama ugonjwa huu wa kisukari umetokana na usugu na udumavu na uchakavu wa mwili, hivyo huo usugu, huo udumavu, huo uchakavu wa mwili unaweza ukaondolewa taratibu kama vile ambavyo umejengeka mpaka pale utakaporudi vizuri. Lakini kumbuka, kadiri ambavyo unazidi kukata tamaa ya kushughulikia ugonjwa wako, ndivyo ambavyo unatengeneza majanga makubwa ya ugonjwa wa kisukari ambayo huwa hayarudishi kinyuma. Daktari kidole kikishaenda, daktari hawezi kukupandikizia kidole. Daktari jicho likishaenda, daktari hawezi kukuwekea jicho. Figo ikishaenda, wachache wataweza kumudu kutafuta figo nyingine. Ubongo ukishapata itilafu, wachache watamudu kuweza kuondokana na hiyo itilafu. Inaweza kuwa ni ya kudumu au inaweza ikawa ya mpito. Kwa hiyo basi, itakuwa ni njema zaidi endapo usipojikatia tamaa. Itakuwa ni njema zaidi endapo usipojikatia tamaa. Kutokujikatia tamaa itakusababisha wewe au itakusaidia wewe kuweza kuzuia maafa makubwa ya ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo jitahidi sana kuanzia leo, amani yako irudi, furaha yako irudi. Hebu sasa tukae chini tujadili yafuatayo. Ugonjwa wa kisukari ni kama gari ambayo huifanyii matengenezo. Siku ukiipeleka gereji, lazima gari inatakiwa itengenezwe zaidi ya wiki moja, kwa sababu haijafanyiwa matengenezo kwa muda mrefu. Kwa hiyo na ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unakuja baada ya wewe kuwa umekula vibaya kwa muda mrefu bila hofu ya vyakula. Kwa hiyo sasa yaweza kuwa Mungu amekupitisha katika pito hilo ili wewe ugundue ya kwamba mwili wako haustahili kulishwa hivyo ambao umekuwa ukila miaka yako yote. Tunahamia kwenye ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza. Magonjwa ya kisukari aina ya kwanza unatokana na uharibifu unaofanyika katika seli ambazo zinazalisha insulin ambazo zinaitwa beta cells. Watu wengi huwa wana mtizamo hasi kwamba uharibifu ambao umetokea katika beta cell za kongosho, uharibifu huu ni kitu ambacho hakiwezi kutibika. Lakini nataka nikwambie kwamba wagonjwa wengi wenye kisukari aina ya kwanza waliopo katika insulin, haina maana ya kwamba kongosho lao linatengeneza insulini sifuri. Wanaweza kawa anatengeneza insulini kidogo, lakini sio kuweza kukidhi mahitaji ya mwili. Ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza, watu wengi huwa wanasema ni ugonjwa ambao tunarithi. Maana yake ni ugonjwa ambao hatuwezi kujikinga au kujizuia kuupata. Hatuwezi kuzuia watoto wetu kupata. Lakini tafiti zinaonyesha ya kwamba mama ambaye ana lishe mbovu, mama mwenye uzito mkubwa, mama mwenye asthma, mama mwenye kisukari, mama mwenye vitiligo, mwenye autoimmune disease aina yoyote, vitiligo, psoriasis, rheumatism, mama wa namna hiyo yuko hatarini kuzaa mtoto ambaye ana kisukari aina kwanza. Kwa hiyo kumbe, mama, kama una magonjwa yoyote ya mashambulizi ya kinga ya mwili, magonjwa ya kinga ya mwili kucharuka kama vile magonjwa ya thyroid, mfano mama labda una Hashimoto's thyroiditis, mama labda una Graves disease, magonjwa ya tezi ya shingo haya ambayo yanatokana na kinga ya mwili kuanza kushambulia tezi ya shingo. Mama, kama una maradhi ya ngozi ambayo ni autoimmune, kwa mfano vitiligo, labda una psoriasis, maradhi hayo yote yanapokukabili na wewe pia unakuwa hatarini mama kumuathiri mtoto aliyoko tumboni endapo kibeba mimba.
Bali na hivyo, mama ukiwa na athma, ukiwa na tatizo la kifua, kubana wakati wa mabadiliko ya hali ya hewa, kuna uhatari mkubwa pia ukaweza kusababisha athari kwa mtoto. Mama mwenye uzito mkubwa, mama mwenye kisukari. Kwa hiyo kumbe mtoto aliyoko tumboni afya yake inategemea mama. Kumbe nani ambaye anamuhatarisha mtoto azaliwe na kisukari aina ya kwanza? Ni mama. Ni mama. Kwa hiyo ili tukitaka tupunguze idadi ya watoto wanaozaliwa na kisukari aina ya kwanza, tunashauriwa tuwashauri wakina mama wengi wawe na tabia au mienendo ya kula vizuri kabla hawajabeba ujauzito. Lakini pia ili tukitaka kuzuia kisukari aina ya kwanza isijitokeze katika umri mdogo kabla ya miaka 20. Sasa hivi watoto wadogo miaka 15, miaka 20, miaka 9, 8, miaka 2, mwaka mmoja, miezi, anagundulika na kisukari aina ya kwanza. Tukitaka kuzuia, cha kwanza mama ale vizuri, cha pili baada ya mtoto kuja duniani, mtoto pia anatakiwa ale vizuri. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtoto ametoka kwa mama ambaye alikuwa na mfumo wa lishe mbaya, anakula vyakula bila kujali hiki kizuri, hiki kibaya. Anazaliwa duniani mtoto anakutana tena na vyakula vya kidunia. Uji wenyewe unavyopikwa una mchanganyiko wa manafaka kibao. Kuna mtama, kuna ulezi, kuna ngano. Bado tena mama anaongeza na mafuta mbu, vegetable fats. Anasema hii inamsaidia kupata choo. Kwa hiyo lishe ya mtoto baada ya kuzaliwa ni hatari. Mtoto anazaliwa tu maziwa ya unga, maziwa ya unga, maziwa yanapigwa maziwa ya unga, mtoto ananenepa vya kutosha. Hivyo vyote ni vihatarishi vya mtoto mdogo. Nilipokuwa naandika kitabu kimoja kinaitwa Nuru ya Ugonjwa wa Kisukari, nilieleza kwa kina sana vitu mbalimbali ambavyo hutakiwi kuvifanya kwa mwanao ambavyo vinaweza kumkinga mwanao kutokupata kisukari aina ya kwanza. Lakini pia katika kitabu hicho hicho cha Sayansi ya Mapishi nimeeleza kwa kina jinsi gani ambavyo unaweza ukamkinga mwanao asipate kisukari aina ya kwanza. Kwa hiyo kisukari aina ya kwanza ni ugonjwa ambao unazuilika, ni ugonjwa ambao tunaweza tukawakinga watoto wetu wasiweze kupata, kwa sababu ni ugonjwa wa lishe, na lishe inategemea sana lishe ya mama, na baada ya mtoto kuzaliwa lishe anayokula katika umri mdogo kabla hajaanza kufanya machaguo yeye mwenyewe baada ya kujitambua kama sisi watu wazima tunavyojitambua. Kwa hiyo sasa tuchukulie mfano wewe una ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza au una kisukari aina ya pili. Aina zote hizi tunaweza kudhibiti. Tunadhibiti vipi? Cha kwanza, kwa mfano, kama wewe ni mtu ambaye una kisukari aina ya kwanza, tunasema kwamba mtu mwenye kisukari aina ya kwanza haina maana ya kwamba kongosho lake halizalishi kabisa homoni ya insulin. Linazalisha, lakini katika kiwango kidogo, kwa sababu kwa asilimia fulani seli ambazo ziko responsible kutengeneza homoni ya insulin zimeharibiwa. Kwa hiyo sasa, kwa kisayansi, International Diabetic Federation inatuambia kwamba uniti moja ya insulin waga inaenda kushughulikia kiwango cha wanga gramu 10. Kwa maana hiyo ni kwamba ukipunguza gramu 200 za wanga katika sahani yako, kuna uhakika ya kwamba utajiepusha kudunga sindano uniti 20. Kwa maana hiyo ni kwamba mgonjwa mwenye kisukari aina ya kwanza, endapo akifuata sayansi ya mapishi, sayansi ya mapishi itamsaidia kwanza kupunguza kiwango cha dozi unachojidunga kila siku, kwa sababu utapunguza kiwango cha wanga ambacho kinaenda kushughulikiwa. Unaweza ukashangaa ya kwamba kile kiwango cha insulini kidogo ambacho kinatemwa na kongosho kinaweza kushughulika na kiwango kidogo cha sukari au wanga ambacho unashauriwa katika plani ya chakula ya kitabu cha sayansi ya mapishi.
Hilo ndilo lengo langu kubwa. Lakini ukila vizuri na ukazuia sukari nyingi mwilini, ukazuia vitu ambavyo vimekatazwa katika kula, kuna uwezekano mkubwa ukazuia autoimmune destruction isiendelee, uharibifu wa beta cell ambazo zinahusika na kutengeneza homoni ya insulin usiendelee. Kwa maana hiyo ni kwamba tunaweza kudhibiti ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza usiendelee, na pia tunaweza tukakukinga wewe usipate madhara makubwa ya sukari nyingi mwilini kwa kukupunguzia kiwango cha sukari unachokula, kwa kupunguzia dozi unayojidunga kila siku. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo nitaka kuzungumza. Lakini kwa mtu ambaye ana kisukari aina ya pili, kisukari aina ya pili inategemea uko ngazi gani, lakini pia nayo ni kisukari ambacho kinakuja kwa ngazi. Kuna hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Lakini kuna kitu kimoja hapa unatakiwa utofautishe kati ya diabetic care na diabetic reversal. Mimi nakufundisha namna gani tunaweza tukarudisha mwili wako kwenye uzima. Kwa hiyo katika sayansi ya mapishi tunajifunza namna gani ya kuukarabati mwili. Na principle ya kwanza ya kuukarabati mwili tunasema dhibiti chanzo cha nje cha sukari, dhibiti vyanzo vya ndani vya sukari, upe mwili chakula kizuri. Mwili utaanza kufanya matengenezo wenyewe. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari uwe ni ugonjwa wa aina ya kwanza, uwe ni ugonjwa wa aina ya pili, maradhi haya yote kwa upamoja unaweza ukaamua kula vizuri na sukari ikasoma vizuri. Usijikatie tamaa, usiseme ya kwamba hata kama nikizingatia chakula nimeambiwa ni ugonjwa wa milele. No. Lengo ni kwamba kama tuna uwezo wa kuidhibiti sukari ikawa inasoma kawaida kama watu wengine ambao hawana kisukari, na sukari hiyo ikawa haiendelei kuleta madhara yoyote kama watu wengine ambao hawana kisukari, kwa nini ujikatie tamaa? Inawezekana. Zoezi ni jepesi sana. Haya ambayo nayafundisha unatakiwa uyafanye kwa vitendo. Kwa kunisikiliza tu huwezi kupata mafanikio yoyote. Naomba ufanye kwa vitendo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni dhana potofu ya kwanza ambayo imejengeka kwa wagonjwa wengi wenye kisukari, ambayo ni dhana potofu, ni dhana ya uongo, inawapotosha wagonjwa wengi wenye kisukari, wanaumia kwa kujikatia tamaa. Dhana ya pili ya ugonjwa wa kisukari, kula chochote ila uzingatie dawa. Hii ni dhana potofu kubwa sana ya wagonjwa wenye kisukari. Hebu fikiria, wewe una kisukari aina ya kwanza, uwezo wa kongosho kuzalisha homoni ya insulini uko chini. Homoni ya insulini inayotemwa kiwango chake sio toshelevu kushughulika na mzigo unaoweka kupitia kula. Halafu hapo hapo wewe labda shumu na kisukari aina ya pili, uwezo wa mwili wako kutumia sukari umeshuka. Mtu anakuambia wewe kula aina yoyote ya chakula halafu uzingatie dawa. Kibaya zaidi, nakwambia kuanzia leo, ni dawa chache sana au hakuna dawa ambayo inakuwezesha wewe utumie sukari kama watu wengine ambao hawana ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo usifikirie dawa ulizopewa zinaenda kuubadilisha mwili uweze kutumia sukari kama vile ambavyo ulikuwa hauna kisukari. Hiyo dawa haipo, unajiumiza. Kuna dawa ambazo huwa zinaenda kudhibiti ini lisiteme sukari. Kuna dawa ambazo huwa zinaenda kuvuruga usagaji wa chakula. Kuna dawa ambazo zinaenda kusisimua seli chache ambazo zimebaki kwenye kongosho ziteme homoni ya insulin. Yote hayo ni madhumuni ya kuzima sukari ndani ya mwili wako. Kwa hiyo sasa, kitendo cha mgonjwa mwenye kisukari kuambiwa kula aina yoyote ya chakula ila wewe uzingatie dawa tu, ni sawa na mimi kuwa na taulo, nina taulo mkononi, Halafu nakwambia wewe endelea tu kumimina kahawa kwenye hili jagi hata kama imejaa. Mimi nina taulo nitaendelea kufuta hapa. Haiwezi ikanizidia ikaloanisha hizi karatasi. Ujinga. Yaani wewe yaani uendelee kumimina kahawa kwenye jagi, halafu mimi nakwambia mimi nitakazana kuifuta kwenye meza na kuhakikishia haitaloanisha karatasi. Warai, hata kama wewe una juhudi gani za kufuta ile kahawa inayomwagika kwenye jagi ambayo limejaa, lazima itakuzidia, italoanisha kila kitu. Ndio wengi wagonjwa wenye kisukari leo hii wamepoteza macho, wamepoteza miguu, wamepoteza mishipa ya damu, wamepoteza figo, wamepoteza ngozi imeharibika, wamepungua uzito. Kwa sababu gani? Ya ushauri huu kwamba kula chochote, wewe zingatia dawa. Dawa haiwezi ikashindana na lishe mbovu. Dawa haiwezi ikashindana na lishe mbovu. 95% ya matibabu ya mgonjwa mwenye kisukari anatakiwa azingatie kile anachokula. 5% ndo dawa zimsaidie. Ukijenga nadharia hiyo kichwani mwako kwamba hizi dawa ninazokunywa zinanisaidia kwa 5% tu, halafu huu mpangilio sahihi wa chakula ninaokula unanisaidia kwa 95%, utakuwa mzingativu sana wa chakula. Lakini wagonjwa wengi wa kisukari wanaamua kupuuza ugonjwa na wanaamua kula kama sio wagonjwa wenye kisukari kwa lengo ya kwamba au kwa mafikirio ya kwamba wana dawa zinawasaidia. Haipo. Tafiti zinaonyesha ya kwamba utaoza macho, utaoza miguu, utaoza figo, kila kiungo kitaoza, hata kama wewe ni mzingativu wa dawa kwa namna gani, endapo wewe sio mzingativu wa kile unachokula. Kwa hiyo kile unachokula ndio tiba ya uhakika kuliko tiba ya aina yoyote. Kwa hiyo mimi niko hapa kukusisitiza ya kwamba dawa lazima iende sambamba na chakula, lakini chakula ni 95%, alafu dawa ni 5%. Maana yangu ni kwamba ukizingatia chakula utatibu ugonjwa wa chakula. Usipozingatia chakula huwezi kutibu ugonjwa wa lishe kwa kutumia dawa, utakesha. Kwa hiyo unawaona wote wanashuhudia katika YouTube channel hii, katika sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania, baada ya kutekeleza sayansi ya mapishi, wote wamefuata principle hii. 95% wana uzingativu mkubwa wa chakula wanachokula na 5% wanazingatia aina ya dawa wanazotumia. Fikra potofu nyingine ya tatu, ngumi ni kipimo sahihi chako cha wanga. Hakuna sehemu yoyote katika kitabu chochote kinachoonyesha ya kwamba ngumi ya kwangu na ngumi ya kwako ni kipimo sahihi cha wanga ambacho ukila mwili wako haupati madhara. Hakuna kipimo cha namna hiyo. Hakuna kipimo cha namna hiyo. Kwa hiyo kumbe yaweza kuwa wewe unajioverdose na wanga, mwili wako hautoshelezi kiwango cha wanga, kiwango cha ngumi. Mimi nawaambia kwamba ukija wewe mgonjwa mwenye kisukari na akaja mcheza mpira maarufu katika timu ya kulipwa hapa duniani akasema, naomba unishauri kiwango cha wanga gani nile. Wewe mgonjwa mwenye kisukari, siwezi kukushauri kula ngumi ya ugali, ngumi ya wali, ngumi ya ndizi, ngumi ya chakula chochote cha wanga, kwa sababu bado ni kiwango kikubwa kinakuumiza. Lakini yule mcheza mpira maarufu, kwa sababu physical performance yake ni kubwa, nitamruhusu kula hivyo. Inategemea pia na malengo yake mengine tutakayoongea naye. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikuambie leo, ngumi sio kipimo sahihi na hakuna daktari ambaye anaweza kujua kiwango sahihi chako cha wanga. Hebu fikiria, Kunja ngumi yako, itizame ngumi yako ukubwa na ngumi yangu hii, hazilingani ukubwa. Sasa mimi nitajuaje daktari ngumi yako ugali, kipimo cha ngumi yako ni gramu kadhaa au ni calories kadhaa? Hatujui. Hayo makadirio ni makadirio ya kufikirika. Tunaumizwa na ushauri huu wa ngumi ni kipimo sahihi cha wanga. Usipotoke. Watu wengi leo hii wanapoteza viungo kwa sababu ya hii dhana potofu ya kipimo cha ngumi ni kipimo sahihi cha wanga. Kwa hiyo nitafurahi sana wewe leo hii ukaamua kubadilika kwamba kipimo sahihi cha wanga ni kipi? Ni pale ambapo unapunguza wanga hadi pale ukipima sukari yako inasoma kawaida. Hicho ndio kipimo sahihi chako cha wanga. Kwa hiyo kama kwenye ngumi moja bado sukari yako inasoma 20, 15, 18, ni ishara ya kwamba ngumi inakuumiza. Ngumi sio kipimo sahihi. Kama mwili wako unawaka sasa hivi unavyonitizama, kama sasa hivi unasumbuka na ganzi, kama sasa hivi mwili wako unatoka na jasho zito linakuja linapotea, kama nguvu za kiume zimeisha, macho unaona hafifu, ganzi, miba miba usiseme, yote hayo hebu itoe ngumi kwenye chakula chako. Itoe ngumi ya wanga. Ninapozungumzia wanga nazungumzia ugali, wali, ndizi, viazi, mihogo, magimbi na mengine mengi. Dhana nyingine ya nne ambayo imekuwa inawaumiza sana wagonjwa wa kisukari ni kula milo mikubwa mitatu na ule vimilo vidogo vidogo katikati. Wagonjwa wa kisukari wanakula kama mchwa. Yaani asubuhi anakula, saa 3 anakula, saa 7 anakula, saa 9 anakula, saa 10 anakula. Sisi kitaalam kuna kitu ambacho nataka nikwambie kwamba unapokula chakula homoni huwa inapanda. Kuna homoni inaitwa homoni ya insulin. Mwili unapokuwa unachakata chakula huwa unapandisha homoni zinazojenga, na huwa mwili unakuwa katika kiwango kidogo sana katika homoni zinazofanya matengenezo. Kwa hiyo mgonjwa mwenye kisukari unatakiwa uhakikishe ya kwamba unaufanya mwili wako uwe katika mazingira ya kufanya matengenezo muda mwingi. Yaani unatakiwa umaximize uwezo wa mwili kujifanyia matengenezo. Sasa wewe umeshinda unakula kuanzia asubuhi mpaka jioni, milo mingi. Kwa hiyo jitahidi sana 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 kupunguza idadi ya milo. Wagonjwa wengi wenye kisukari wanapoteza macho, wanapoteza figo, wanapoteza vidole, wanapoteza miguu, wanapoteza ubongo kwa sababu kwamba wanakula idadi mingi ya milo. Milo 6 ni maangamizi kwa mgonjwa mwenye kisukari. Kula unapojisikia njaa, halafu ule vyakula sahihi. Mwili wako utafanya matengenezo ndani ya muda mfupi, utaona matunda ya maneno yangu ninayokwambia. Dhana ya tano inasema unapojisikia kizunguzungu, hauna nguvu, piga soda, piga pipi, piga biskuti. Kwa hiyo wagonjwa wengi wa kisukari wanatembea na soda. Siku moja nilikuwa natembea, niko nyuma ya mama mmoja, nilikuwa sokoni. Lakini nilivyomuona yule mama, alikuwa anatoka nadhani hospitali sehemu, nilikuwa around hospitali fulani. Nikaona soda inachungulia pale. Lakini uzuri kwamba pale alipokuwa naenda na mimi nilikuwa naenda, akaulizwa, vipi chupa? Yani sukari leo ilikuwa na tabu sana, ilikuwa inashuka shuka inashuka shuka. Kwa hiyo amebeba booster mgongoni. Ukiona sukari yako inakuwa inatishia kushuka shuka na wewe unakimbilia soda, tizama, yaweza kuwa dozi ya dawa yako ni kubwa, haiendani na diet unayokula.
Kitu cha kwanza unapoona sukari inashuka, usikimbilie kuweka sukari, kimbilia kuangalia nini ambacho kimesababisha tukio hili kutokea. Endapo sukari yako ukapima ikakuta inasoma chini ya 3 mmol per liter, usikimbilie kunywa soda. Na hata kama uko kwenye hali mbaya, basi ukinywa ili kunusuru uhai wako, jitahidi baada tu ya uhai wako kurudi, ile conscious mind yako ikisharudi, level of consciousness ikisha improve tu, jitahidi sasa kurudi, ukae chini ujiulize, nifanye nini kuzuia ili tukio lisitokee. Sasa wagonjwa wa kisukari huwa wanafurahia hiyo ofa. Wanafurahia ofa hiyo. Kwa hiyo akiona sukari inatetereka, soda, biskuti, pipi. Chunguza, yaweza kuwa dozi unayokula sio sahihi. Kwa hiyo mara nyingi wagonjwa wa kisukari tunapowaanzishia mfumo wa kula, tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba dozi yao inaendana na chakula au mpangilio wa chakula wanaokula, kwa sababu kama mpangilio wa chakula ni sahihi, ni mzuri zaidi, umecontrol kiwango cha wanga. Kwa hiyo jitahidi sasa na dozi uirekebishe iendane na kile unachokula. Kwa hiyo hapa nilitaka tu kukuambia kwamba sukari kushuka mara kwa mara usifikirie ni ofa ya wewe mgonjwa mwenye kisukari kutembea na chupa ya soda au kutembea na biskuti au na pipi, lakini ni dalili mojawapo sukari inakuambia jinsi unavyokula haviendani na dozi unaokunywa, na dozi unayokunywa yaweza kuwa ni kubwa, inauzidia mwili, ya kupasa upunguze dozi ya dawa, halafu sasa ndio uache kuwa unakunywa hiyo soda mara kwa mara kuboost sukari yako. Kwa hiyo swala hapa ni kuitizama sukari yako, swala hapa ni kutizama dozi yako, urekebishe dozi, na nina uhakika ya kwamba haipo siku sukari yako itashuka. Kwa hiyo kuanzia leo, wewe ambao umekuwa ukifikiria ni ofa, badilika. Nenda kwa daktari, mwambie mimi sukari inashuka mara kwa mara. Ingawaje sisi pia madaktari huwa tunasema kwamba huwa tuna mapungufu ya hivi. Ukiniambia tuko madaktari wa aina tofauti. Ukiniambia Dr. Boaz, sukari yangu inashuka sana, kila ninapopima sukari yangu iko 2, najisikia ovyo sana. Mwingine anakuambia ongeza ugali hapo, ongeza wali hapo, kunywa soda. Sasa hapana, huli wali, we weka ugali hapo, weka wali, weka ugali. Hatufanyi hivyo. Tunachofanya tunaangalia, tunasema okay, na kushusha kwenye dawa ndogo ili uendelee kula chakula sahihi. Sasa kumuongezea chakula kiovu kwa sababu ya kunusuru sukari isishuke, huo sio utaratibu mzuri wa kumsaidia mgonjwa wa kisukari. Inachotakiwa kufanyika ni kupunguza dozi ya dawa. Tukishapunguza dozi ya dawa, unaendelea kula chakula sahihi. Watu wagonjwa wengi wenye kisukari wanaogopa kula mpangilio sahihi wa chakula, wanaogopa dawa zitashusha sukari, wakati jambo ni dogo tu. Ukishabadilishiwa mfumo wa kula, unatakiwa upunguziwe dozi ili sukari isishuke. Ufuate mfumo sahihi wa chakula, mwili ufanye matengenezo. Ni hayo tu. Kama umefurahia masomo yetu, naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Unaweza ukafuatilia katika mitandao yetu mbalimbali, ninafundisha kila siku. Ingia katika channel yangu ya Instagram, Dr. Boaz Mkumbo MD, Dr. Boaz Mkumbo MD. Ingia katika ukurasa wangu wa Facebook, Dr. Boaz Mkumbo MD. Zaidi ya watu 150,000 huwa wanafuatilia masomo yangu. Nadhani ni wewe tu haujafuata kurasa zetu. Lakini pia unaweza ukabonyeza linki ziko hapa chini ujiunge na madarasa yetu yanayofanyika kila siku katika mtandao wa Telegram.